Waswahili wengi husema kabla hujafa hujaumbika, na msiba usikie kwa jirani yako. Leo tumekuja Mtoni Kijichi anapoishi mjomba Mrisho Mpoto baada ya kuona kwenye Instagram yake ameposti taarifa ya msiba. Aliyekuwa mke wake aliyefahamika kwa jina la Mariam Ali amefariki dunia, na inadaiwa amefariki akiwa hospitali kwa ajili ya kuweza kuipambania afya yake baada ya presha kupanda. Tumezungumza na mjomba Mrisho Mpoto na haya ndiyo ambayo ameyazungumza kwenye mahojiano haya hapa msibani nyumbani kwake Mtoni Kijichi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma kamera anaitwa Rafaeli. Anatupeleka moja kwa moja kwenye mahojiano haya na mjomba Mrisho Mpoto. Mtazamaji wa Global TV na mtazamaji wa Rick Media, tumefika msibani Mtoni Kijichi ambapo kuna msiba mzito kwelikweli. Mjomba Mrisho Mpoto amempoteza mke wake kipenzi. Tukaona tuweze kufika tuweze kuzungumza naye. Kwanza mjomba, pole sana kwa msiba.
Siwezi kupoa kirahisi, lakini nimepokea.
Anasema kazi ya Mungu haina makosa.
Ni kweli kabisa.
Labda mjomba utuambie jinsi ambavyo taarifa yenyewe, jinsi ambavyo ukaja ukaiposti kwenye Instagram, tukaona haiwezekani, labda tufike tuweze kuhakikisha, na tumefika hapa. Labda utuambie chanzo cha kifo hiki cha marehemu mkeo.
Kwanza mke wangu alikuwa na tatizo la pressure ya muda mrefu na alikuwa anatibiwa pale JKCI Muhimbili. Kwa hiyo kwa miaka zaidi ya 5 alikuwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo hapa na sisi tuna watoto hapa tunawalea watoto yatima hapa. Kuna watoto ambao tuliwachukua kwenye vituo tukawalea. Sasa kuna binti yake mmoja katika wale anawalea amekuwa mkubwa na akasema anataka kaende kuanzisha mji wake, kwa maana kwamba alikuwa anataka kuolewa. Kwa hiyo akawa kwenye pilika pilika za maandalizi ya harusi. Alikuwa na hamu sana, kwa sababu sisi hatuna mtoto wa kike wa kuzaa, ina maana ukiacha wale watoto ambao tunawalea. Kwa hiyo yule binti alikuwa mkubwa akawa anataka kumuozesha. Kwa hiyo akawa ameenda kufuatilia mambo yao kina mama, nguo, mavazi, akaenda kupima huko. Akanipigia simu akaniambia, mume wangu bwana, naona kama hali sio nzuri, pressure imepanda. Nikamchukua tukampeleka Temeke. Temeke tukatibiwa vizuri. Saa 8 usiku tukarudi nyumbani tukalala. Kulala akaniambia, mimi mke wangu ni mtu wa dini sana. Mke wangu mimi ni mswali na ni swala tano yeye. Kwa hiyo ulimwengu wangu wa maisha yangu ya kazi ya sanaa sio ulimwengu wake. Kwa hiyo kama unafahamu pia mke wangu hakutaka kuonekana kabisa kwenye media. Nilikuwa nalazimishaga mara moja moja. Yeye anasema hayo ni maisha yako, fanya. Kwa hiyo akaniambia, bwana, hivi unaonaje ukampigia shehe wangu? Nikamwambia kwa ajili ya nini? Akasema nataka tufanye dua, ombe dua. Tunapiga tu story usiku, tumeshatoka hospitali. Nikampigia shehe akawa hapatikani. Akaniambia tulale. Akaniambia jana usiku saa 8 8.
Jana hiyo.
Akaniambia hivi, mara mwisho mume wangu wewe bwana, mimi na wewe kuoga pamoja lini? Tukatoka tunataniana utani utani. Unajua watu mkiishi muda mrefu mnazoeana. Akaniambia bwana, nataka leo uniogeshe. Nikuogeshe? Utani utani kama mke na mume. Si unajua mke wako mgonjwa bwana, siwezi kuoga mwenyewe, nipelekee nikaogeshe. Basi nikaenda kwenye jacuzzi nikajaza maji, nikamwambia twende, nikamuogesha. Saa 8 usiku hiyo nikamuogesha vizuri tu. Tunataniana, tuna utani utani wetu mimi na yeye tukiwa ndani. Tukalala, akaniambia nikumbatie. Tukakumbatiana, tukashikana mikono. Tukapitiwa na usingizi wote mpaka asubuhi. Saa 12 akaniamsha. Sasa kipimo chetu au kipimo chake cha pressure kidogo kina matatizo. Kama kinapoteza hivi. Akaniambia hebu twende hapo zahanati tukapime. Hapa kwetu kuna zahanati ya Kijichi hapa hospitali ya serikali. Tukaenda. Kwenda akatoa, tukakutana na daktari akatoa tende vizuri, pressure ikaonekana iko juu.
Daktari wakahangaika, ikawa nomo. Baada wakawa wanasisitiza sana swala la shehe wake yuko wapi. Nikamwambia shehe anakuja, yuko nyumbani. Ah, kama anakuja sawa. Basi naomba simu yangu, nikampa simu yake. Akaniambia nakuona unasinzia kwa sababu tunasubiri kuruhusiwa sasa. Kwa hiyo dereva wangu akatumwa aende akachukue dawa, tukamwambia hizi dawa mkiruhusiwa mtaenda kunywa nyumbani. Dereva wangu akaenda kwenye dirisha ya dawa, akaniambia sasa wewe wakati tunamsubiri dereva mkaa hapo nje usinzie sinzie kidogo kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikatoka nikakaa kwenye gari tunasubiri kuruhusiwa, yeye anachezea simu. Baada ya kusikia shehe wake anakuja, yeye mke wangu alivyokuambia ni mtu wa dini, akataka kwenda msalani. Basi akaenda msalani. Alipoenda msalani basi hakurudi, ndio akaanguka huko. Akaanguka, moyo ukazima, wakasema ni heart attack, moyo ukazima chooni.
Kuna namna ulisikia labda kishindo au ni kitu gani ambacho kilikupa ukafahamu kwamba kuna tatizo limetokea msalani?
Ya, mimi nilikuwa nje kwenye gari. Kwa hiyo nikaja nikaletwa nikaitwa na madaktari kwamba waifu ameanguka huko chooni. Kwa hiyo nikaja nikakutana na dereva wangu njiani, ndo anatoka dirishani kuchukua dawa, anaenda na shendo anafika. Kwa hiyo tukaambiwa. Lakini vitu ambavyo vinaniuma zaidi ni kwamba alikuwa ananiambia kwamba hivi mume wangu utani hivi tutarudi nyumbani kweli leo? Tuna utani wetu tumezoeana sana. Mimi mke wangu tumeishi, tumekuwa marafiki toka watoto. Sisi tumezaliwa Ilala kule Chef Shamba, ambako wanakumbuka Baraza la Sanaa la Taifa lilikuwa BASATA pale. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tukaja tukawa marafiki, tukaja tukawa wachumba, tukaoana, tukazaa, tukawa mtu na mke. Kwa hiyo ni marafiki, tunajuana sana. Yaani ananijua, mimi namjua, tuna utani wetu. Sasa kuamini kama sasa hiyo sentence ya kwamba kama tutarudi leo, hiyo sentence inanitesa sana. Na ile kuniomba nimuogeshe, lakini ile kusema nikumbatie, jana usiku akasema nimkumbatie, tukashikana mikono tumelala. Anaugulia maumivu, anasema kwenye kifua kama kidogo kulikuwa kuna sumbua kidogo. Kwa hiyo daktari wakawa wamemcheki kitu kinaitwa sijui acid sijui. Ya. Hivyo kwa hiyo kaenda kazimika namna hiyo mke wangu. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye Mariam Ali mke wangu ni mwanamke ambaye siwezi kuelezea. Nadhani nishamuelezea sana, japokuwa yeye mwenyewe hataki kuelezewa. Nishamuelezea sana. Yule ndo mke wa ndoto yangu.
Pole sana mjomba. Natamani kufahamu mjomba.
Na? Na? Sawa.
Natamani kufahamu mjomba. Natamani kufahamu mlibahatika kupata watoto wangapi na mmeishi kwenye ndoa kwa muda gani?
Tumebahatika kupata watoto wawili na tuna karibu miaka 26 kwenye ndoa.
Kwako alikuwa ni mwanamke wa namna gani?
Sehemu ya mwili wangu huwezi kuelezea, au kuna maneno yanaweza kutosha kuelezea. Hakuna sentensi yote nitakayoitumia hapa haitoshi. Yaani naona kama nimechanganyikiwa, naona kama ndo, yani naona kama ni mwisho, lakini sasa naogopa kukufuru. Na kikubwa zaidi sisi tulikuwa ana ndoto. Unajua mke wangu yeye ni mwenyeji wa pwani. Alikuwa na ndoto, anasema bwana, mimi katika maisha yangu natamani ni tutoke hapa tulipo tuhamie kwenye gorofa. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga Kigamboni, na yeye ndo ndoto yake akalale gorofani. Kwa sababu ni mtu ambaye anaangalia sana vitu kwenye mitandao, anasikia fulani kajenga, kajenga, akasema basi na sisi tujenge. Kwa hiyo nikamwambia usijali mke wangu, Mungu akitupa uhai, akitujalia utaenda kulala nayo gorofani.
Na ujenzi ulikuwa ushaanza.
Yaani tumefikia karibu 80% na hajaenda kulala kwenye hiyo nyumba.
Kwa hiyo shemeji yetu ametangulia, lakini akufikia kwenye ile nyumba ya ndoto yake ambayo alikuwa anaililia kwa mumewe.
Yaani kufikia aliitamani sana. Kwa sababu kama nyumba sisi tunazo, tuna nyumba nyingi. Tunazo nyumba, tuna nyumba nyingi, lakini sasa kwa sababu ya uruka yake, mke wangu ni mtu wa dini sana, hapendi show off, hataki kabisa kuelezea. Yaani ukimuuliza mafanikio na kwako mafanikio ni yapi, anakuambia mafanikio yake kwake ni amani, Mafanikio kwake ni upendo, hataki kuelezea, hataki kabisa niongelee kuhusu mali. Yaani yale mambo ya kwenye mitandao yeye hataki, lakini sisi tuna nyumba nyingi. Yaani sisi tuna nyumba hapa Dar es Salaam nyingi sana, zinafika hata 10. Apartments nini, yani nyingi nyingi. Hataki kabisa, hakutaka kabisa kuelezea.
Pole sana mjomba. Natamani kujua taratibu ya mazishi
Yeah, utaratibu wa mazishi ni kwamba kama nilivyokuambia, mke wangu yeye ni mwenyeji wa Pwani na wana maeneo yao ya ukoo. Kwa hiyo ndugu zake wameniomba wakasema, bwana, tunajua wewe ni mtu famous, ungetamani kwenda kumzika Kisutu wapi, lakini tulikuwa tunaomba tukamziki kwenye makaburi ya ukoo. Kwa hiyo wana makaburi yao ya ndugu ambako amelala mama yake mzazi, amelala babake, wajomba zake, ndugu zake, Yombo huko. Kwa hiyo ameomba ndugu zake, nikasema sawa. Kwa hiyo tutafanya msiba hapa, tutaenda kumhifadhi karibu na mama yake.
na mazishi yatakuwa muda gani?
Tunatarajia kufanya mazishi kesho saa 10. Saa 10 kwa tutaondoka hapa saa 7 kuelekea Yombo, lakini ratiba zote zitafanyikia hapa nyumbani.
Ni kitu gani ambacho mjomba sisi hatukijui unatamani utujuze kipindi hiki ambacho kimetokea msiba huu mzito wa kumpoteza marehemu mke wako?
Yaani mke wangu ni mimi. Yaani kitu ambacho hamkijui kwamba mke wangu ni mimi. Mimi ndo mke wangu. Yaani mimi na mke wangu ni ngumu sana kutenganisha. Yaani mimi ukiona na amani, ukiona nafanya kazi yoyote, alikuwa ndo editor wangu, alikuwa audience wangu. Nikishika kazi, nikitaka mashairi kusoma namsomea, ananiambia hiyo mbaya. Yaani hana sababu, akwambii kwa nini, anakuambia tu hiyo mbaya. Hiyo shairi baya. Nyimbo zangu zote yeye ndio nilikuwa nafanya namwimbia ndani na nini na nini. Ananiambia sijaipenda, mbaya. Lakini ndio rafiki yangu. Unajua, just imagine kwamba tumekuwa watoto, mimi nikawa naenda kupambana, yeye akawa anatamani kusoma, mimi nikawa naenda namlipia ada yeye asome yeye, mke wangu yeye, kwa sababu yeye alikuwa anapenda shule. Alikuwa anasoma Kisutu. Hakufanya vizuri akarudia tena, hakufanya vizuri akarudia tena. Akaniambia mume wangu basi twende tukaishi. Kwa hiyo ni rafiki yangu from the scratch, from the kuchora kibaba baba. Sisi tunachora ile kuchora mchanga. Mnachora mchanga, mnakaa mnaishi. Mke wangu, mume wangu, mnapika kupika pika ile. Mnakuwa marafiki wa chumba, tulikaa tumekuwa pamoja mtaani. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu mno. Yaani hakuna neno linaloweza kutosha kumwelezea mapenzi yangu. Yaani ukiona kuna mafanikio ya Mrisho Mpoto, kulikuwa na mke wake, kulikuwa na mwanamke nyuma, mke wake. Hakuna mtu mwingine yeyote ndani ya mafanikio yangu zaidi ya mke wangu ambaye ameondoka. Yaani kufika hapa nifika leo mnanioji nyinyi kama mtu maarufu, sijui mnanioji kama nani, haina maana yoyote kwa sababu mke wangu hayupo. Kila nilichofanya nitaka nimfurahishe mke wangu.
Pole sana.
Asante.
Hapana, mjomba Mrisho Mpoto ameongea kwa uchungu sana na kufafanua jinsi ambavyo anapitia wakati mgumu baada ya kumpoteza marehemu mke wake kipenzi, ambaye anasema yeye ndio alikuwa kila kitu kwake, kwa maana maisha yake, furaha yake, editor na vitu vyake alikuwa anafanya, yeye ndio alikuwa mmoja kati ya watu ambao anamwambia hichi ndio, hiki hapana, na anaposema mjomba alikuwa anafuatisha na kufikia mafanikio makubwa ambayo umeyasikia akiyasema. Pole sana mjomba Mrisho Mpoto. Mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.